Tumeona, tumesikia mshindi wa kwanza, bingwa wa leo aliyechukua milioni 15 na laki 9 laki 3 na 90 ni kijana mwamba kutoka nchini Misri. Hakika jambo leo limefana mno. Kama mwenyekiti wa mashindano haya niseme ya kuwa tulipoambiwa uwanja wa Mkapa una ukarabati ambao unategemewa kufanyiwa kuanzia April mosi, na tukaombwa na watu wa wizara kwa mwaka huu tutumie uwanja huu wa Uhuru. Kwa kweli nilikuwa nina wasiwasi, na watu wa Temeke tunasema wasiwasi ndio akili, na alhamdulillah Waislamu na Watanzania wamekuja kwa wingi, ingawa kulikuwa na changamoto ya mvua, nayo kidogo ikaanza kunitia wasiwasi, kwa sababu sisi watu wa Dar es Salaam, jiji la gharama, haliishi kuhamahama, watu wake hawaishi lawama, huli sharti kwa kulalama, ukishindwa Dar es Salaam utahama, na kama huamini muulize mama. Na ndio maana serikali ilivyoona Dar es Salaam pana dalili za kiyama, ikanyuti ikaskuti ikakimbilia Dodoma. Takbir!
Allahu Akbar.
Nilipoona mvua, sisi watu wa Dar es Salaam tunajuana, hatuogopi bodaboda wala baiskeli wala magari, hata risasi tukisikia mlio tunakimbilia wapi hiyo? Lakini mvua inaweza kusambaratisha watu wa Dar es Salaam. Nilikuwa nikisoma sana kimoyomoyo na kwa sauti, Rabbi simamisha hii mvua, Rabbi usituangushe, kitabu ni cha kwako, sisi ni watumishi wa kitabu chako. Kidogo tukapata mtikisiko, alhamdulillah, hatimaye mvua ikasimama na watu wakazidi kujaa. Na kwa mara ya kwanza nyinyi wewe mmeona uwanja umefurika mpaka pichi hii Waislamu na Watanzania wametumia mpaka majukwaa ya uwanja wa Mkapa vimeweza kutumika. Alhamdulillah. Kwangu mimi kama mwenyekiti nasema mwisho wa mashindano haya ndiyo maandalizi bora ya mashindano yajayo, na nimeshaanza kuumiza kichwa kwa kuwa mwaka huu tumefanikiwa kwa asilimia 100, mwakani itakuwaje? Lakini naamini mwenye kitabu chake yupo hai daiman wa abadan na atatusimamia.
Abdurrahim Abubakar Masud. Mashindano kwa kweli yalikuwa magumu sana, magumu sana kiasi kwamba wakati matokeo yanatolewa kila mtu alikuwa anadhania yeye anaweza kuwa katika washindi. Alikuwa magumu sana. Nawaahidi nitafanya jitihada zaidi hapa nishinde na mashindano mengine ya kimataifa inshallah.
Kila la heri.
Amin, asante.
Majina naitwa Nuran Ali Mwasha, mtendaji mkuu na mkuu wa chuo cha State College Kilimanjaro Institute Goba pamoja na Arusha. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kukamilisha zoezi letu la leo. Tulikuwa sehemu ya wadhamini wa tukio hili kubwa la mashindano ya Qur'ani Afrika. Tunajivunia kwa sababu kwanza hii ni mara yetu ya pili, lakini pia tuna mpango wa kuendelea kudhamini mashindano haya, lakini pia kuendelea kuchukua kategori kubwa zaidi ya ambayo tumeichukua sasa hivi. Tunamshukuru Mungu kwa sababu si kwa ujanja wetu isipokuwa ni kwa rehema zake yeye.